Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tuweze kupata vichwa vya habari kwa uchache kati ya yale mengi yaliyojiri katika magazeti yetu kwa siku ya leo ya Jumatano ya Aprili 11 mwaka 2018. Jina langu ni Aurea Simtoe na siku ya leo tuna magazeti mawili, tunalo gazeti la Mwananchi, tunalo na gazeti la Thecitizen, na studioni nitakuwa naye Alfred Zakaria ambaye yeye ndio ataenda kutufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyojiri katika magazeti hayo kwa siku ya leo. Zakaria, habari za asubuhi.
Nzuri tu Aulea.
Natumaini umeamka salama.
Namshukuru Mungu.
Okay, naomba mfahamishe mpenzi mtazamaji kipi kilichojiri leo katika gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen.
Asante sana Aulea. Gazeti la Mwananchi na Thecitizen zimesheheni habari za kutosha, lakini kubwa tu ni kuhusiana na wanawake ambao walitelekezewa watoto na wanaume zao na kuamua kujikusanya kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ili kupata msaada wa kisheria. Sasa ni mazito yameendelea kuibuka katika mkusanyiko huo baada ya wanaume nao kuanza kujitokeza na kudai kwamba na wao wamedhulumiwa watoto. Sasa ili kufahamu ni malalamiko gani wanaume hayo wameyatoa na wamama wameendelea kutoa malalamiko gani, basi Mwananchi imekuchambulia vizuri kabisa. Lakini katika habari nyingine ni kuhusiana na serikali imemjibu aliyekuwa waziri wa habari Bwana Nape Nnauye. Ni zile hoja zake alizitoa juzi bungeni, ikiwemo ya kusaulika kwa gesi asilia katika bajeti za serikali. Sasa serikali imeweza kumjibu jana. Sasa ili kupata yote hayo katika gazeti la Mwananchi utapata uchambuzi kwa kina kabisa. Na habari nyingine ni kuhusiana na makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu, ambapo jana ameweza kuzindua huduma ya chanjo kwa akina mama dhidi ya saratani ya mlango wa uzazi. Hii inakuwa ni afueni sasa kwa wanawake wa Kitanzania kwamba wataanza kupata chanjo na kuondoa lile tatizo ambalo limekuwa ni sugu. Lakini kuna faida nyingi sana ambazo zimeorodheshwa na gazeti la Mwananchi kuhusiana na chanjo hiyo kwa akina mama nchini. Na yepi aliyasema makamu wa rais, Mwananchi inakuletea kwa kina zaidi.
Okay, tumesikia kutoka katika gazeti la Mwananchi, na vipi katika gazeti la Thecitizen?
Kama ilivyo ada kwamba gazeti la Thecitizen linakuwa limejikita zaidi katika masuala ya biashara, lakini pia katika masuala ya kijamii. Na kubwa zaidi katika gazeti letu la Thecitizen kwa siku ya leo ni kuhusiana na taasisi ya ushirikiano wa kimataifa ya Japan JICA. Imeweza kufanya tathmini pia na kutoa kama mapendekezo ni kwa jinsi gani Dar es Salaam inaweza ikaondokana na tatizo la foleni ya magari ambayo ni tatizo kubwa sana kwa wananchi wengi na wakazi wengi wa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa JICA imetoa mapendekezo. Ili ukafahamu ni mapendekezo gani, basi usikose gazeti lako zuri la Thecitizen. Habari nyingine ni kuhusiana na mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Jana wameweza kutoa msisitizo kwamba wana uhakika wa kufikia malengo yao ya ukusanyaji wa kodi kwa mwaka mzima ambayo ni trilioni 5.8. Kwa wamesema kwamba kwa kasi iliyopo ya ukusanyaji kodi wanaona kabisa kwamba watafikia malengo. Lakini mengi ni mengi wameongea jana, ambayo ukipata nakala ambapo mtazamaji akipata nakala yake ataweza kuyafahamu na kuelewa ni nini ambacho TRA wameadhimia. Lakini habari nyingine ni ile ya wale wamama au wanawake waliotelekezewa watoto na waume zao. Baada ya wanawake takriban 7,000 kujitokeza kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, sasa kuna wanaume 9 na wenyewe wamejitokeza na kutoa malalamiko yao wakionyesha hisia zao baada ya kupokonywa ama kudhulumiwa watoto wao na wanawake zao. Sasa ili kuyapata hayo na mengine mengi katika gazeti la Thecitizen, ukipata nakala yako utapata. Lakini bila kusahau kuna kijarida kwa ajili ya mambo ya kisiasa, political platform. Leo Jumatano inazungumzia masuala mbalimbali ya kisiasa nchini na nje ya nchi.
Zakaria, tumesikia katika habari za kijamii, biashara na siasa, Lakini vipi leo hakuna gazeti la Mwanaspoti? Magazeti hayo mawili ya Citizen na Mwananchi yameweza kumwacha mpenzi wa soka.
Na katika habari za burudani na michezo katika magazeti yote mawili imethibitika kwamba aliyekuwa kocha wa Yanga sasa amesajiliwa rasmi na timu ya Zesco ya Zambia. Kwa hiyo kocha huyu wa Yanga rasmi ni kocha wa Zesco, timu hii ya vijana wa Zambia.
Asante sana Zakaria.
Asante. Amen.
Mpenzi mtazamaji, habari za michezo na burudani zinatukamilishia uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen ili uweze kuzisoma kwa kina habari ulizozisikia na zile ambazo haujazisikia kwa siku ya leo ya Jumatano. Lakini mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo zinaendelea kuwekwa habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya nchi kila baada ya muda. Ukisubscribe chini ya video hii pia utaendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital unaokujia kila mara. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema.